Jua kuna kitu mimi nataka nikwambie. Yaani naomba kabisa unisikilize vizuri kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie, lakini naomba usimwambie mtu yoyote yule.
Hebu niambie, ni kitu gani hicho ambacho unanifichaficha muda wote huu? Hebu niambie na mimi nikijue sasa.
Kiukweli mwenzio Tami, yani mimi mwenzio nampenda Steve na sijui ni namna gani naweza kufanya ili aweze kunielewa. Kiukweli hata nikiwa darasani ninapomwangalia anapojibu maswali nashindwa hata kupumua vizuri. Kiukweli nampenda sana Steve.
Hivi wewe kweli unajielewa kweli? Au umeshaanza kuwa kichaa? Yaani wewe labda kufuatilia masomo yako yanaendaje, ukazania uweze kufaulu, wewe unakaza unawaza mapenzi tu, unawaza kumpenda Steve. Hivi unajielewa kweli? Wewe mpumbavu ni mimi kijua unataka kuniambia kitu cha maana, lakini kumbe unataka kuniambia upumbavu. Ah, mimi hata sikushauri chochote kwa hilo. Naona nataka vile tu unataka kujipotezea muda na kujaribia masomo yako.
Sio hivyo Elika, yaani kiukweli hauwezi jua ni jinsi gani mimi najihisi katika nafsi yangu, yaani huwezi jua. Yaani ungeingia ndani ya moyo wangu ukaona jinsi gani ninavyompenda huyu Steve, hata usingesema hayo maneno. Mimi nikajua utanisaidia kwa jinsi nimekuambia wewe ni shosti yangu, lakini naona kama vile tu unataka tu kunipondea. Meh, jamani, yaani hata sijaona umuhimu wa kukwambia. Ah, haya basi bwana.